Hello guys, leo tunaongelea part 2 ya habari ya mabesti ambayo ilikuwa ni Mariamu na Adija. So Adija na Mariamu walikuwa wako mwa zile misunderstanding. Mariamu aisha decided ndani mwake, anasema urafiki wa mimi na Adija umeisha. Yuko na deni langu, alikuwa na deni langu, sikuwahi kumdai kwa kero, na hela zenye nilikuwa namdai zilikuwa nyingi kushinda hela zenye yeye ananidai, na sikuwaza kama rafiki wangu anaweza akanifanyizia kitu kama kile, kuja kunidai kwa kasi na kunijazia watu muupango. Ile imemkwazaga sana, na akasema hataongeza kabisa kuzungumza naye wala kusogea karibu na yeye. Wamemaliza, wamemaliza. So Mariamu akaendelea na maandalizi yake ya safari ya masomo. Wakati alikuwa anasubiria vitu vyake viongoke, walikuwa wazungumzaji na Adija alimkatia kabisa. Lakini Adija aliendelea na kujaga uwani kwao na Mariamu, anazungumza na wajirani, anawaambia gisi wako wamefanikisha, waliongeza kununua ingine maparsele, wako waliongeza kununua magari, wako waliongeza ku hit very hard, anaonesha yale mafanikio ya kwao. Mariamu alikuwa ajibia, alikuwa anakaaga tu kimya. So ikafikia wakati wa kusafiri, Mariamu hakumwambia mwenzake, lakini Mariamu alikuwa anajua kama huyu Adija anakujaga hapa kwetu, anakuja kuhadisia habari za mafanikio ya kwao wajirani, na walikuwa hawaongeagi. C'est-à-dire anakuja tu anataka mimi nisikie, anajua niko nyumbani, anakuja tu nisikie kama kwao wamefanikisha. Havimwambii kitu. Mariamu alikuwa havimwambii kitu, alikuwa anajikalia zake kimya, but alijua kama ni malengo ya mwenzake, anataka tu kuja kuji msifu weko. Ikafikia siku Mariamu akasafiri, Adija akabakia. Me Adija naye alikuwa anasema naye anataka kuenda kusoma, na alisema kama hawakuwa hawakumbeba nje, hawakumbeba Ulaya, hatasomaga university. Mariamu akaenda. Mariamu akasoma, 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 jamani, akasoma aswa. Baada ya kusoma, siku zimepita na akapata mchumba, wakapendana, wakapendana, anamaliza masomo na anataka kuolewa. Kabla hajaolewa, wangali muuchumba uchumba, habari ikawa imefika, Adija amebeba mimba ya bwana Misterie. Baba mtoto alikuwa hajulikani, na wakati alibeba mimba alikuwa hajaambia watu kama alibeba mimba, alikuwa anaificha, anasema kama anaumwa majipu ya tumbo, na watu walikuwa wanajua anaumwa eti majipu ya tumbo. Wengine walikuwa wanasema ni kansa imekuwa imekuja, akapita maeko tofauti, lakini yeye alikuwa anajua jambo lake kama alikuwa ni mjamzito. Meaibu na wazi ilikuwa inamgonga kwa sababu ya ile alikuwa anatukanaga watu, kama sitapata wa bwana wa majuu mimi sitaolewa, kama sitapata wa bwana wa Dubai sitaolewa, kama sio bwana wenyewe wako na mikwanja sitaolewa. Ikafikia amebeba mimba wa watu na hawezi akasema. Mimba hairudiagi nyuma, mimba ikawa inasonga mbele na mtoto akazaliwa, baba hajulikani, yuko misterie. Mariamu mashallah akapata mchumba, wakafunga harusi na ujumbe ukamfikia Adija. Mariamu amepata mchumba, amemaliza masomo na wanataka kufunga harusi. Hapana, ule rafiki yangu aweza kaolewa bila kuniambia. Watu wakamwambia basi ndo tumesha kuambia tunaenda kwa harusi siku fulani. Hakukubali, alipigwa na kiwewe, alikataa kama Mariamu ataolewa. Mariamu alikuja akafanya harusi na wakaishi na mume wake, na nasikia wako happily married. So mama Adija alikaa na mtoto wake na angali analea mtoto bila baba na ule mkwala wote wa maneno. Mtoto yuko pale nyumbani analelewa na mama na wakaona mama. Baba kama anakujaga anakujaga anajificha ficha mpaka leo baba nasikia hajajulikana. Huu ni mfano gani? Ni mfano wenyewe unatufundisha kuhusu mahusiano yenye tunayo na warafiki zetu. Huyu ni mfano tipike wa rafiki narcissistic, rafiki mwenye anakufaire Douter de toi-même. Rafiki mwenyewe anakutoa ndani ya malengo. Kama hauna uvumilivu, unaweza ukafanya na wenye haungepasha kufanya juu angalie kama utafika kulevel yake, na hauwezi ukafika kulevel yake kwa sababu yeye ndani mwake anajua ni kihangange. So ndani mwake akijua kama ni kihangange, hata utry hard namna gani, hauwezi ukafikia malengo yake au hauwezi ukafikia niveau yake juu yeye ataendelea na kuonesha tu kwamba hauwezi ukafika, hauwezi ukafika, unapaswa kutumika nguvu zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, na unaweza ukakutana umepoteza focus. So aina ya rafiki wa namna hii unapaswa kumkatia, unaenda no contact, ndo seule solution ya we kuishi na rafiki wa namna hii. Huyo ni rafiki mwenye anaweza akasababisha unajisahau, unashindwa kufocus na maisha na una lose destin yako. Ni warafiki wa kike na wa kiume wenyewe wanakuaga na tunaishi nao. Anaweza kuwa ni ndugu, anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni jirani. Ujue jinsi ya kuishi naye. Ni ule rafiki mwenye hawezi akakubali kitu kizuri kikufikie na hawezi akapenda uwe na neema, na anaweza penda ile neema ikutokee jili iende kwake. So Mungu iko na namna yake ya kureagir, na watakia nyote kuwa na hekima kama ya Mariamu na warafiki kama vile wakina Hadija, fukuzia mbali kwa ajili ya usalama wa maisha yako, kwa sababu santé mentale yako ni muhimu kuliko kila kitu. Mtu akitaka kuharibu, ataharibu ubongo wako, na ubongo wako ukiharibu, ujue umekwisha, umekuwa foutu. Tupartage, tulike, tuweze kucommenter kama tuko na maswali au kama pako mwenye kuna ushuhuda wengine anaweza katu DM kusudi tuweze kupartager na sote tujifunze. Ni kwa ajili ya kujifunza ndio maana tumecreate hii page. So karibuni mtu support, msisahau kupartager na kulike na kucommenter kusudi tuweze kuelimika sote. Asanteni na mchana mwema.